Tangu jana nimeripoti hapa kuhusiana na taarifa kuhusiana na mtu mmoja mwananchi ambaye amepigwa risasi, na kiufupi ni kwamba alipigwa risasi wakati akichanja kuni katika hifadhi, na ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ni kubwa sana Tanzania. Jeshi la polisi mkoa wa Geita linawashikilia askari wanne wa maliasili kwa tuhuma za kumpiga risasi na kumuua Semeni Hamisi mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa kijiji cha Nyamigota, kata ya Nyamigota, baada ya kukutwa ndani ya hifadhi ya msitu wa Samina akiokota kuni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba jamaa alikuwa na mapanga, umeona bana, kwa hiyo alikuwa anawavamia askari katika kujihami, ndio hivyo akawa wamempiga risasi. Lakini kila mmoja ana namna yake ya kuliangalia hili jambo, kwa sababu tayari askari wenyewe wamekamatwa. Nafikiri ya kwamba mahakama yenyewe itaangalia namna gani ambavyo wanatafuta ushahidi baina ya haya mambo yote, na mwenye haki basi apate haki yake. Yupo pia mwananchi mwingine ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu walioingia kwenye hifadhi, ambaye baada ya mahojiano hatua za kisheria zitafata dhidi yake. Lakini kuna baadhi ya wananchi pia wanajaribu kuzungumza wakisema kwamba hili jambo kama limekuwa sugu hivi kuhusiana na askari kuzozana na wananchi. Nilizungumza jana hapa nikaweka wazi kabisa ya kwamba ndio tunajua kwamba askari wapo kwa ajili ya kulinda na kuhakikisha kwamba wanawaongoza watu kufuata sheria, lakini tusitumie nguvu sana. Unajua bana, kwa sababu askari yupo kwa ajili ya kulinda usalama. Pale ambapo mtu anapigwa risasi, that means usalama umeshindwa kulinda ule usalama, ndo maana limetokea janga. Umeona bana, kwa hiyo haujaitekeleza kazi yako inavyotakikana. Kwa upande wangu naona hivyo. Umeona, na hichi ambacho kimetokea nahisi ni kwamba ndio inawezekana labda wananchi nao walikuwa na ya kwao, lakini pia nadhani pia hata askari wangejaribu kufanya hata jambo, kwa sababu katika ripoti ambazo zimetolewa hatujapata ripoti kusikia kwamba kuna askari hata mmoja ambaye amejeruhiwa, lakini tumesikia kuna mwananchi ambaye amepigwa risasi na akafariki dunia. Umeona bana, eh? Kwa hiyo kwa upande wangu kama histori bado inaendelea kuniingia akilini hivi, na natamani kuona ya kwamba ni kipi ambacho mahakama itaamua kuhusiana na hawa askari wanne. Tuendelee kusubiri kuona majibu yanakuaje, lakini wananchi wanalizungumziaje jambo hili? Tupate nafasi ya kuwasikiliza.
Nimelipokea kwa maumivu makali. Huyu ndugu yangu, huyu kijana alikuwa ni mtafutaji wa kuchanja kuni, lakini katika kuchanja kuni ameenda kupambana na maliasili. Katika maliasili hiyo ndio akawa amepambana kukutana na hiyo ajali. Lakini katika serikali tunaomba walichukulie maana na walichukulie mkono kwa kuliweka mbele. Hata mama rais tunamuomba hili jambo la kuwa wanafanya kazi kwa kutumia hasira mpaka mtu anamkatisha maisha yake. Kwa kweli tumeumia sana katika kijiji cha Nyamigota. Yaani tumeumia. Tunaomba kwa kweli waliofanya hicho kitendo, tunaomba wachukuliwe hatua mara moja, angalau wapate adhabu kali kama mwenzetu walivyompa adhabu kali. Wamempa adhabu isiyo kuwa na makosa. Pamoja sawa alikuwa na makosa, lakini Mungu ndiye anajua.
Asante.
Ila tunaomba limfikie Rais Samia Suluhu.